Wangu popote pale ulipo, tulianza na wimbo huu kwa sababu leo tunakwenda kujifunza jambo moja ambalo litakuwa ni la baraka sana. Huenda umepita kwa miaka mingi ukihangaika katika mambo mengi mbalimbali, na mambo yako yamekuwa hayafanikiwi, mambo yako yamekuwa hayaendi, na wakati mwingine umekimbia huku na kule ukijaribu kutaka kuwahi kufanikiwa na umeambulia matatizo makubwa. Leo tutakwenda kusoma neno la Mungu katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikilizapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayoyatia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa katika atakatifu kwake, kama alivyo kuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuita, watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri, yani wingi wa baraka na furaha, katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Msipokengeuka katika maneno niwaamuruyo leo kwa lolote, kwenda mkono wa kuume wala wa kushoto, kwa kuifuata miungu mingine na kuitumikia. Lakini itakuwa usipotaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wako, mstari wa 15 huyo, Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo itakapokujilia laana, ndipo zitakapokujilia laana hizi zote na kukupata. Utalaniwa mjini, utalaniwa na mashambani. Litalaniwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utalaniwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Utalaniwa ingiapo, utalaniwa utokapo. Bwana atakuletea laana na mashaka na kukemewa katika yote utakayotia mkono wako kuyafanya, hata uangamie na kupotea kwa upesi, kwa ule uovu wa matendo yako ulioniacha kwayo. Bwana atakuambatanisha na tauni hata itakapokwisha kukuondoa katika nchi uingiayo kwa kuimiliki. Bwana atakupiga kwa kifua kikuu na kwa homa na kwa kuwashwa na kwa hari ya moto na kwa upanga na kwa ukaufu na kwa koga, navyo vitakufukuza hata uangamie. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi, na mchanga itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Bwana atakufanya upigwe mbele za adui zako. Utawatokea juu yao kwa njia moja, lakini utakimbia mbele yao kwa njia saba. Nawe utatupwa huko na huko katika falme zote za duniani. Na mzoga wako utakuwa chakula cha ndege wote wa angani na wanyama wote wa duniani, pasiwe na mtu wa kuwafukuza. Bwana atakupiga kwa majipu ya Misri na kwa bawasiri na kwa pele na kwa kujikuna ambayo hupati kupoa. Bwana atakupiga kwa wazimu na kwa upofu na kwa bumbuazi la moyo na kwa bumbuazi la moyoni. Utakwenda kwa kupapasa mchana kama papasavyo kipofu gizani. Ni mchana lakini unaenda kwa kupapasa, wala hufanikiwi katika njia zako, nawe siku zote utaonewa na kutekwa nyara, wala hapata kuwa na mtu wa kukuokoa. Utaposa mke na mme mwingine atalala naye. Utajenga nyumba usikae. Utapanda mizabibu usiitumie matunda yake. Ng'ombe matunda yake. Utapanda mizabibu usitumie matunda yake. Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa. Wanao na binti zako litapewa taifa lingine, na macho yako yataangalia na kuzimia kwa kuwatamani mchana kutwa, wala hapata kuwa na kitu katika uwezo wa mkono wako. Matunda ya nchi yako na taabu yako yote vitaliwa na taifa usilolijua. Utaonewa tu na kupondwa chini daima, hata uwe mwenye wazimu kwa yaonwayo na macho yako utakayoyaona. Bwana atakupiga magoti na miguu kwa jipu lililo zito, usilopata kupozwa tokea wayo wa mguu mpaka utosi wa kichwa. Bwana atakupeleka wewe na mfalme wako utakayemweka juu yako kwa taifa usilolijua wewe wala baba zako, nawe huko utatumikia miungu mingine na ya miti na mawe, nawe utakuwa ushangao na mithali na dharau kati ya mataifa yote huko atakapokuongoza Bwana. Mbegu nyingi utazichukua nje shambani, lakini utavuna haba, kwa kuwa nzige watazila. Utapanda mizabibu na kuitengeneza, wala hutakunywa katika divai yake, wala kuichuma, kwani italiwa na mabuu. Utakuwa na mizeituni, lakini utakuwa na mizeituni katika mipaka yako yote, usijipake mafuta yake, kwa kuwa mzeituni wako utapukutika. Utazaa wana na binti, lakini hawatakuwa wako wewe, kwa sababu utakwenda utumwani. Miti yako yote na mazao ya nchi yako nzige watakuwa nayo, yani wataila. Mgeni aliye kati yako atazidi kupaa juu yako, nawe utazidi kushuka chini. Yeye atakukopesha, wala wewe usimkopeshe yeye. Yeye atakuwa ni kichwa, wewe utakuwa mkia. Na laana hizi zote zitakujilia juu yako, zitakuandama na kukupata hata uangamizwe, kwa kuwa hukuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yake na amri zake alizokuagiza, nazo zitakuwa juu yako kwa ishara na ajabu, na juu ya uzao wako milele, kwa kuwa hukumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na kwa moyo wa ukunjufu wa kushukuru. Maandiko haya ni mazuri sana, unaweza ukasoma. Kuna maelekezo mengi sana ambayo tunayapata hapa, lakini jambo ambalo tunataka kuangalia usiku wa leo ni kwamba wakati wa kubarikiwa kwako umefika. Wakati wa kubarikiwa kwako umefika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasoma mahali hapa na tunaona ya kwamba Mungu akimwagiza Musa na kumweleza jinsi watu wanavyoweza kubarikiwa. Hatuwezi kubarikiwa tu kwa mipango yetu ama kwa kukimbilia kwa wachawi ili waweze kutupa baraka. Wachawi hawana baraka ya namna yoyote. Wafuga majini hawana baraka ya namna yoyote. Baraka zote ambazo unaziona zinatoka kwa Mungu. Shetani hana urafiki. Shetani hana huruma na sisi. Na ndio maana siku ile ya kesho pale Kiseke A, wewe ambaye unatusikiliza na uko Mwanza au uko karibu na Mwanza na unaweza ukasafiri ukafika hapa Mwanza, siku ya kesho Bwana ameweka neno hili ndani ya moyo wangu kwenda kuwabariki watu katika mambo yao wanayoyafanya, kwenda kubariki biashara zao, kwenda kubariki kazi zao. Hivyo wakati unakuja siku ya kesho katika ibada, usiweze kuacha kitendea kazi chako. Kama wewe ni driver, basi yatosha ukichukua ufunguo wa gari na uweze kuja nao. Kama wewe unafanya biashara sokoni, basi chukua baadhi kidogo tu, baadhi ya bidhaa zako ambazo unazifanyia kazi, basi njoo na kitu fulani, na ninakwenda kubariki biashara za watu wa Mungu, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu ya kwamba tubarikiwe. Ni mapenzi ya Mungu kwamba tuishi maisha ya baraka, tuishi maisha ya mafanikio, tuishi maisha ambayo yataweza kumtukuza Mungu, na hata sisi wenyewe tusiweze kumlani mioyoni mwetu na kumnung'unikia Mungu, kwa nini tunapatwa na mabaya haya? Biblia inatuelekeza chanzo cha kubarikiwa. Unataka ubarikiwe mwaka huu, huenda umekwenda miaka mingi ukifanya kazi zako mbalimbali, ukifanya biashara zako mbalimbali, ukifanya huduma. Wewe inawezekana ni mhudumu wa neno la Mungu, ni mhudumu wa Injili, lakini unashangaa unahubiri watu ni kama unahubiri uchawi. Hakuna mtu anayeitikia, hakuna mtu anayesikiliza, na hata unasema labda ukuitwa. Mpendwa msikilizaji wangu, inawezekana kabisa umeitwa, lakini yako mambo ambayo unapaswa uyafahamu usiku huu wa leo, ili utakapokuwa umeyarekebisha utaona baraka za Mungu zikikuijilia kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati, hiki kinaitwa ni kitabu cha maelekezo ya baraka na laana. Unajua wako watu ambao wanaambiwa kwamba wewe hufanikiwi katika kazi zako, hufanikiwi katika biashara zako, kwa sababu baba zako wale waliopita, your ancestors, wale wazee waliopita, huenda ni baba wa baba wa baba yako, yeye alikuwa ni mchawi, na kwa sababu alikuwa ni mchawi aliweza kukumbana na wachawi wenzake, wakaweza kuiroga familia yote, na kila mtu anayezaliwa sasa anatembea katika laana ya mababu. Mpendwa msikilizaji wangu, hakuna laana ya mababu kwao wale walio katika Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukisoma Biblia yako katika kitabu kile cha, fungua Biblia yako kama uko na Biblia sehemu yoyote, fungua Biblia yako. Hatujui watu waombea kama uko hewani. Fungua Biblia yako vizuri katika kitabu kile cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 20. Kutoka sura ile ya 20. Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilichoko juu ya mbingu wala kilichoko chini ya duniani wala kilichoko majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Angalia maneno haya, nawapatiliza maovu na nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Haleluya.
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, tunaona mahali hapa kanuni za kimungu za kupokea baraka na kupokea laana. Wako watu ambao wamepokea laana na wamekutana na walimu wa uongo wakiwadanganya ya kwamba wako wanakaa katika laana kwa sababu ya babu yao, kwa sababu ya mabibi waliopita, kwa sababu ya wazazi wao waliopita. Biblia inasema ya kwamba Mungu alipomwambia Musa alimwagiza na akamwonyesha jinsi gani watu wa Israeli wanaweza kubarikiwa. Wewe mtu ambaye umeamua kumfuata Kristo Yesu ni Israeli katika roho. Wewe ni Israeli, ni mtoto wa Ibrahimu kwa njia ya imani. Katika imani sisi ni wana wa Ibrahimu na warithi pamoja na Ibrahimu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inaendelea kusema ya kwamba wana wa Israeli walipookolewa katika nchi ya Misri, tumesoma katika Kutoka sura ile 20 mstari wa kwanza hadi wa 6. Biblia inasema Mungu akamwambia Musa ya kwamba wana wa Israeli wale niliowaokoa katika nchi yao wasiweze kukengeuka kufanya mambo yoyote ambayo yatakuwa kinyume na amri zangu. Itakuwa watakapoingia katika ile nchi, mimi nitawabarikia. Wasiweze kujifanyia miungu mingine, wasiweze kuchonga sanamu na kuweza kuitumikia kwa namna yoyote. Na watakapofanya hivyo, Biblia inasema ya kwamba yeye Jehova ataweza kuwabariki, ataweza kuwazidisha, ataweza kuwafanya wawe taifa hodari, tena taifa takatifu kwa Mungu. Haleluya!
Amen.
Mimi na wewe tumeokolewa kutoka katika nchi ya utumwa, tumehamishwa, tumeokolewa kutoka katika nguvu za giza, tumeingizwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake, tumeingizwa katika Kristo Yesu, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Hatuwezi kuhama pamoja na laana za mababu, hatuwezi kuhama pamoja na laana za mabibi. Tunapohamishwa, tulioshwa kwa damu ya Yesu, tukasafishwa na tukatakaswa, tukaingizwa katika ufalme wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Mpendwa msikilizaji wangu, wakati mwingine umeweza kukata tamaa, umeacha hata kufanya kazi kwa sababu haujui. Umekutana na manabii wa uongo, umekutana na walimu wanaopotosha na wakakufundisha juu ya laana nyingi sana, na wakakwambia laana hizo zinakupata, hufanikiwi kwenye biashara yako, hufanikiwi kwenye kazi yako kwa sababu ya babu ya babu ya babu yako. Babu wa babu wa babu yako wa nini? Biblia inasema Mungu si Mungu wa waliokufa, bali ni Mungu wa walio hai. Glory. Oh, Mungu wetu ni Mungu wetu sisi tulio hai, na anatembea pamoja na watu wake. Anatuelekeza ya kwamba tusishike uchawi mababu, tusiwashike uchawi mababu waliotutangulia, our ancestors, tusiwashike uchawi kwa sababu hao hawawezi kwa sababu ya sisi kubarikiwa. Biblia inasema ya kwamba roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Biblia inasema kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Haiwezekani alipanda babu na ukavuna wewe wakati uko katika Kristo Yesu. Ni kweli, wakati ukiwa katika giza ndipo naweza ukatembea katika uonevu wa Ibilisi. Lakini Biblia inatueleza hapa katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 20, Kutoka sura ya 20, Biblia inasema mstari wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Adhabu na mapatilizo na shida zozote zinapatilizwa kwa watu wanaomchukia Bwana. Wewe umeamua kuokoka, umeachana na wanaomchukia Mungu, hauwezi kuwa chini ya mapatilizo ya watu waovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Biblia inasema ya kwamba mstari ule wa 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Wako watu wengi ambao wanasema wanahubiri neno la Mungu, lakini wanawafundisha watu mafundisho ya kichawi. Ukishamwambia mtu kwamba yuko katika laana kwa sababu ya laana za mababu zake, wakati ameokoka unaambia umeokoka kweli, basi unatakiwa kuendelea kuomba rehema. Mtu anaomba rehema mwaka wa kwanza, anaomba rehema mwaka wa pili, anaomba rehema mwaka wa tatu. Ni rehema gani hizo ambazo hazifiki mwisho? Kumbe amefundishwa fundisho la uongo la kumpoteza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema waziwazi kabisa kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Yes.
Tazama, ya kale yote yamepita, yamekuwa mapya.
Amen. Amen.
Lakini hawa walimu wa uongo wanataka kutuambia ya kwamba tayari yale ya kale bado tunaendelea nayo, yanazidi kuwa makuukuu. Hivyo mtu anaendelea kuomba rehema kwa miaka mingi, badala ya kufanya kazi, badala ya kuishika neno la Mungu, badala ya kuzishika amri za Mungu, yeye anaendelea kuomba rehema, anaendelea kuwasingizia watu waliokufa. Usihangaike na watu waliokufa.
Yes.
Biblia inasema nimekuwekea mbele yako mambo mawili, mauti na uzima, baraka na laana.
Amen. Yes.
Ukitenda mema utapata baraka, ukitenda mabaya utapata laana na utakufa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Usiweze kubeba shida, unakimbia na matatizo ya babu.
Amen. Amen.
Babu wa nini? Kwenda hata kaburi la babu yako ulifahamu liko wapi? Kwenda kaburi la babu wa babu wa babu yako ulijui hata jina ulijui. Wewe babu wa babu wa babu wa babu yako unamfahamu jina lake ni nani? Na unahangaika kuomba rehema kwa ajili yake. Biblia inasema Mungu anawapatiliza maovu wana wa. Biblia inasema Mungu anapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wamchukiao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunahitaji kujipambanua wenyewe.
Amen. Amen.
Je, unamchukia Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeokoka, umeacha kufanya zinaa, umeacha uongo, umeacha chochote ulichokuwa unakifanya kwenda kuabudu miungu, umeacha kwenda kwa waganga wa kienyeji.
Amen.
Siku ya Jumapili unaenda kumwabudu Bwana. Siku ya Jumatano una ibada unakwenda kumwabudu Bwana. Siku ya Ijumaa kila wakati unapita huku unahubiri Injili, halafu unaambiwa wewe umekwama hapo ulipokwama, hauolewi kwa hapo unapoacha kuolewa kwa sababu bibi yako sio alifanya nini. Hakuna mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Na ndio maana Biblia inasema Mungu anaendelea kwa sababu alijua watu wadanganyaji na wajinga hawatakoma, wataendelea kudanganya na kuwapoteza watu. Mungu akaendelea kumwambia Musa kwamba wewe mtumishi wa Mungu, mtumishi wangu Musa, utaondoka, lakini hawa watu wanahitaji kuendelea kubarikiwa. Sasa watabarikiwa namna gani? Akaeleza katika Kumbukumbu la Torati sura 28, anasema itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunahitaji kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii.
Yes.
Wako watu ambao anadhani atabarikiwa tangu ulipoenda kwa waganga wa kienyeji ukapata sijui madawa ya kienyeji, hii ni dawa inaitwa kabumbuka, hii inaitwa ngekewa. Kabumbuka, umebumbuka we mwenyewe na haijakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Kabumbuka.
Ziko dawa za kijinga sana za waganga wa kienyeji. Tulikwenda huko tukatumikishwa katika enzi za ujinga, lakini sasa mimi siwezi kudanganywa na kabumbuka, ama siwezi kudanganywa eti kupewa ndagu. Hakuna cha ndagu. Ndagu ni wewe mwenyewe. Ndagu yako ni kuishika sheria ya Bwana.
Amen. Amen.
Mahali ambapo unaagizwa utoe zaka, utoe fungu la kumi, toa fungu la kumi. Mahali ambapo unaagizwa ukahubiri watu injili, nenda kuhubiri watu injili. Mahali ambapo unaagizwa uombe kwa ajili ya watu wanaoangamia, piga magoti, usilale tu kama gogo. Toka ulivyolala saa 2 mpaka asubuhi saa 1 ndio unaamka. Na wengine wazembe anaamka hata saa 3. Saa 3 unaamka, hajaomba wakati wote, lakini anataka atoke huku akiwa amechelewa na akafanikiwe. Wazembe huwa hawafanikiwi. Biblia inasema nenda ukamwangalie chungu, ukajifunze kwa chungu, vile vidude vidogo vidogo sana. Nenda ukajifunze huko. Chungu hana msimamizi, hana akida, lakini Biblia inasema yeye hukusanya chakula hata wakati ule wa shida, yeye anakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mtu mvivu anaona simba anakuja, yuko anaambia simba yuko hapo njiani, bado anajigeuza, badala akimbie, badala ajifiche, anajigeuza.
Amen. Amen.
Matokeo yake simba anakuja anamtafuna.
Mtu mvivu anasema bado kulala kidogo, bado kusinzia kidogo. Hivyo umaskini wako utakujiria kama mnyang'anyi. Kuna mtu anataka atajirike, kuna mtu anataka afanikiwe, kuna mtu anataka abarikiwe kwenye biashara zake, lakini anachagua kazi. Yuko anachagua kazi, oh, mimi nimesoma nina digrii 2, mimi nimesoma nina diploma. Sasa diploma kama haikusaidii kuingiza kipato, kuleta mkate, bado hiyo diploma ujaribu kuitilia mashaka. Angalia kwamba ulijifunza elimu ya namna gani. Diploma inatakiwa ilete matokeo ya kidiploma.
Yes. Yes.
Lakini diploma kama inakuletea njaa, basi anza shule yako wewe mwenyewe isiyokuwa na mwalimu.
Mm.
Na shule isiyokuwa na mwalimu ni shule hii ambayo nakwambia leo, fanya kazi kwa bidii na Mungu ataweza kukubariki.
Yes. Amen. Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kulikuwa na baba mmoja kule Tarime.
Amen.
Mimi nilianzia huduma Tarime mwaka 96 mwezi wa pili.
Mm.
Tulianza pale Tarime, tulikwenda pale na tukaanza kuhubiri neno la Mungu. Kulikuwa na bwana mmoja ambaye alikuwa anauza ndizi kwenye kitoroli kile cha kusukuma. Anauza ndizi za kuiva hizi. Ndio wanaita mbivu.
Ndivyo.
Anauza ndizi mbivu, anauza namna hiyo. Sasa siku moja akaniambia bwana mmoja, akaniambia unamwona yule bwana? Yule bwana usiona anauza hivyo ndizi, hizo ndizi zimemtoa mbali.
Amen.
Hivyo unavyomuona ana nyumba mbili nzuri na ana wapangaji wengi, ana mashine za kusaga, ana vitu vingi tu vizuri.
Yes.
Unaona? Lakini ameona kumbe hapo yeye ndio ameona hiyo ndio diploma yake.
Oh yes.
Haleluya.
Amen. Amen.
Maana unaweza ukawa na diploma ambayo haikusaidii.
Amen. Yes.
Sasa unatakiwa uwe na diploma ambayo inaweza kukusaidia.
Mm.
Unatakiwa na degree ambayo inaweza kukusaidia.
Yes.
Sio degree yako kwenye makaratasi. Inatakiwa degree ambayo ukifanya kazi watu wanalipa hela.
Amen.
Ukifanya kazi watu wanakurudishia kila ulichokifanyia kazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa Biblia inasema itakuwa utakapoisikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, sio kwa ulegevu. Wako watu ambaye hawezi kusikiliza neno la Mungu. Yaani wiki nzima hajasikiliza neno la Mungu na kesho tena haendi kanisani. Unaona? Anasema sasa siendi kanisani, sijui nafanya nini. Unafanya nini? Nenda kanisani, sikiliza neno la Mungu kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Sikiliza neno la Mungu kwa bidii kwa njia ya redio leo, kila kitu, yani kila mahali tunapata neno la Mungu. Kwa njia ya mtandao, kwenye Facebook, kwenye sehemu mbalimbali tunafundishwa neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu kwa bidii. Ukiwa nyumbani, tafuta mahali fulani, soma neno la Mungu, litakusaidia. Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Sio tu kusikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Usiishie kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wanakuwa na vipochi, wamebeba mikoba na vidude vya kujipakapaka midomo na vioo. Unaona, hata tu akifika ofisini kabla hajaanza kazi, anaenda uani, unashangaa, unafikiri anaenda mtu kujisaidia, kumbe anaenda kutengeneza nyusi zake. Unatengeneza nyusi za nini kwenye kompyuta ifanya kazi? Unaona? Sasa sio vibaya kujiweka vizuri, lakini sasa mbali na kuwa na vioo na vilipstiki vya kupamba pamba midomo, uwe na Biblia, uwe na gombo la chuo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwe na gombo la chuo.
Mm.
Uwe na gombo la chuo kwenye Biblia yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Weka gombo la chuo, weka Biblia. Lisikilize neno la Mungu kwa bidii. Lisikilize neno la Mungu kwa bidii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unapokuwa na gombo la chuo, sasa utakuwa na wakati mzuri wa kulisikiliza neno la Mungu kwa bidii. Neno la Mungu linapaswa kusikilizwa kwa bidii. Unaweza kuona? Kwa bidii. Na unapolisikiliza kwa bidii, sasa neno la Mungu litaweza kukusaidia kukutoa katika hali ya kutoa kufanikiwa kwenda kwenye kufanikiwa, kukutoa katika hali ya laana kwenda katika baraka. Wako watu ambao wamekaa katika laana, si kwa sababu ya laana za mababu, si kwa sababu ya laana za mabibi, hapana, ni kwa sababu ya uzembe wao wenyewe wa kulisikiliza neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biblia inasema katika Zaburi sura ile ya kwanza. Tusome Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya kwanza. Zaburi sura ile ya kwanza. Zaburi sura ya kwanza wa kitabu cha Zaburi. Usihangaike na kukimbia kuvunja laana, kuvunja laana. Laana ya wapi? Laana ni Biblia inasema tumesoma hapa, tutaendelea kusoma. Ngoja kwanza nisome hapa afu tuendelee mbele. Zaburi sura ya kwanza inasema, Mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Barazani pa wenye mizaha, unakuta tu mtu yuko kwenye kijiwe cha kahawa. Posta labda kuna watu wanaenda posta, unaweza kwa hata ukawa mchungaji, wewe ni kwenda kwenye kijiwe ni kusikiliza leo nani mwanasiasa fulani anaye trend kwenye mtandao amesemaje. Sasa wewe uko tu kusikiliza.